Hii ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Kwanza, jambo la kwanza, tunakanusha kwa 100%. Sisi hatuna kipeperushi chochote kilichowapa wafanyabiashara wetu. Vipeperushi vilivyoletwa hapo, which means natumaini ni vya watu ambao hawana nia njema na jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa sababu kubwa sana ambayo serikali imeweza kutusikiliza sisi. Tumeanza na mazungumzo na serikali kuhusu kero za wafanyabiashara takribani sasa hivi ni miezi 9. Hatimaye hitimisho litakuwa ni leo baada ya serikali kukubali kuzungumza na kero zile ambazo zilikuwa hazijaingizwa kwenye swala la bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo ningewaomba sana wafanyabiashara, hii kipeperushi kilicholetwa hakika sio cha sahihi, kwa sababu kama serikali imekubali kusikiliza kwa wakati mfupi namna hii, na sasa mazungumzo yanaendelea, na jana mwenyekiti wa taifa amehutubia kwa kuzungumza na wafanyabiashara wote kwamba tuendelee kuendelea na biashara zetu ili angalau leo hitimisho itakuwa ni leo kwa vitu vyote ambavyo tulioiomba serikali. Na tukumbuke serikali ya awamu ya 6 ni serikali sikivu, imeweza kusikiliza matakwa yetu yote 28, isipokuwa kwa vile tu yalikuwa hayajaingizwa kwenye bajeti. Sasa tusubiri leo hitimisho la mwisho litakapotoka, hapo ndio tunaweza kufanya chochote ambacho tunaweza kuzungumza. Unajua kuna jambo linalothibitika kwamba aliyefanya ni nani. Ukituhumu moja kwa moja itakuwa sio sahihi. Sisi ndio viongozi waliochagua wafanyabiashara, na kama tulikuwa tunahitaji kufanya jambo kama hilo, tulikuwa hatuna haja ya vipeperushi. Tungeitisha tu mkutano kama huu hapa tuzungumze.
Kwa hiyo nataka mgomo usitishwe au uendelee?
Mgomo usitishwe kwa sababu obvious serikali imeshatusikiliza.
Labda kiongozi, tungetaka kufahamu kwamba vipeperushi ambavyo vinadaiwa vilipelekwa kwa wenye maduka vilifika pia na kwenye maduka ya viongozi, na kama vilifika kwenye maduka ya viongozi vililetwa na nani kama hamfahamu?
Kwenye maduka yetu hayakufika.
Na utafiti wenu unaonyesha ni nani amepeleka?
Sisi tuna, unajua katika uongozi kuna mambo mengi sana. Kuna kikundi kinachojiita shirikisho ambacho sisi tuna wasiwasi nacho sana. Hichi kinachojiita shirikisho la wafanyabiashara mkoa wa Arusha, yaelekea ndio wametumia njia hii, mwanya huu kupita. Lakini kiuhalisia bado hatujapata exactly nani muhusika.
Kwa hicho kikundi ni kama genge la wahuni.
Ni genge la wahuni.
Genge la wahuni linaongozwa na nani?
Mwenyekiti ni nani wa shirikisho?
Hilo sasa ndio tuko kwenye utafiti mpaka sasa hatujapata jibu lake.
Kwa hiyo ina maana kwamba hao wafanyabiashara wote waliofunga hizi biashara ni kwamba hizi kero wanazozilalamikia TRA ni kwamba hazipo au zipo, lakini pia endapo wataendelea kufanya biashara kama ambavyo wamezungumza, wamesema kwamba wanapata hasara, kodi ni nyingi, wameamua kufanya mgomo na sio Arusha tu, umefanyika nchi nzima. Unadhani Arusha haipaswi kufanya mgomo kwa sababu wao hawana madai kwa TRA au serikali?
Kiuhalisia kero za kodi zipo, lakini kupata suluhisho sio kugoma, sio kufunga maduka, ni kukaa mezani. Na ndio sababu tumekaa mezani na serikali, na serikali imetusikiliza. Siku zote ujumbe ni jinsi utakavyoitafakari wewe uliyepokea ule ujumbe. Ingekuwa ni mtu makini, lazima ungeweza ku communicate na viongozi uwaeleze, je, ili tangazo ni la kwetu.
Mimi kwa majina naitwa Hamid Nur Jamal, ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Hizi tuhuma zinazoniangukia mimi kwamba nimesambaza vile vipeperushi sio za kweli. Vile vipeperushi vimepita kwa njia ambayo sisi wenyewe hatuvijui, na vipeperushi vyenyewe vile vimesambazwa na watu wasiojulikana. Lakini pia mimi nimefungua duka kwa sababu mimi naelewa kwamba viongozi wetu wa taifa wako Dodoma na swala hili la migomo linakwenda kuisha, na tunawasihi wafanyabiashara wa Arusha watuamini na watusikilize, waendelee kufungua biashara. Serikali ni sikivu, kero zetu zitapokelewa, na leo kwenye hitimisho tutapata hitimisho zuri na watakuwa na uhakika kufanya biashara kama mwanzo.
Kwa nini hawana imani na wewe?
Wasiokuwa na imani na mimi wanalao jambo, lakini walao ndio walituchagua sisi. Kwa hiyo lazima wawe na imani na sisi na mimi.
Katibu, mara ya mwisho kufanya mkutano na wanachama ilikuwa ni lini?
Katibu, labda tungetaka kufahamu kitu kimoja kwamba Hamna njia rasmi za kuwasiliana kiwango ambacho mtu anaweza akatoa kipeperushi ambacho hakina sahihi ya kiongozi na kikaaminika kwa wafanyabiashara?
Baadhi ya wafanyabiashara wengi zaidi ya 200 nao walinipigia kwa nyakati tofauti jana, na tuliwasihi kwamba kipeperushi kile hatuhusiki nacho.
Nyie kama viongozi mtafanyaje sasa watu waweze kufungua maduka? Mnatarajia labda kupita na kuweza kuambia kwamba watu wafungue maduka, ama na nyie mtakaa kimya watu waendelee kukaa hivyo hivyo?
Tumeomba usaidizi kutoka halmashauri ya jiji kupata gari ambalo litakuwa la matangazo. Tutapita kuwatangazia wafanyabiashara waweze kufungua biashara warudi kufanya kazi.
Katibu, baada ya mwaka jana mwezi wa 4, utaratibu wenu kama viongozi wa kukutana na wafanyabiashara ili kutatua changamoto zao ni utaratibu umejiwekea lini?
Kwa mwaka jana mwezi wa 4.
Kila baada ya miaka mingapi?
Kwa mujibu wa katiba ya jumuiya ya wafanyabiashara tunatakiwa tufanye mkutano mkubwa kila mwaka mara moja. Na mwaka jana tulifanya, mwaka huu bado haijafika.
Katibu, hichi kipimo cha wahuni mnaowaita kwamba ni shirikisho la wahuni kuweza kugomesha wafanyabiashara kufungua maduka na nyinyi viongozi halali mkiwepo, hii inawapa nguvu gani ya kuona kwamba mnaaminika na wanachama wenu? Hamuoni kwamba mnapaswa kupisha waje watu wengine ambao wataaminika zaidi?
Unajua kiuhalisia kero hizo wafanyabiashara wanazo na sio za leo wala za jana. Mwaka jana pia tulikwenda Dar es Salaam kwenye mgomo wa wafanyabiashara ambaye mwisho alikuja waziri mkuu na tuliahidiwa kwamba yatatatuliwa. Na kwenye bajeti ya mwaka jana kero 7 zilipita, tukatatuliwa 7 katika kero 23, zikabaki 16. Katika kuzunguka Tanzania nzima tulikutana na kero zingine 12. Kwa hiyo mwaka huu tuna kero 28 ambazo ziko mezani, tunasubiri kwenye bajeti ya mwaka huu zitatatuliwa kiasi gani, kwa sababu sisi sio waamuzi, sisi ni viongozi wa wafanyabiashara. Uamuzi tunauachia upande wa serikali. Tutakapokwama tutawaambia wana Arusha tumekwama.
Mwisho kabisa, ngoja nimalize naye.
Juhudi gani mmezifanya kwa mamlaka za serikali kama polisi kuweza kutoa taarifa kwamba kuna wahuni ambao wako katika eneo hili wamesambaza vipeperushi tofauti? Maana wafanyabiashara wanajua ni nyie. Nyie ni mnasema ni wahuni. Nyie kama viongozi mmeshafika kituo cha polisi kusema kwamba kuna wahuni wako wanataka watu kugoma?
Mimi kama katibu ambaye ndio mtendaji mkuu wa jumuiya ya mkoa wa Arusha nilipata taarifa hizi kwenye saa 9:30 kuelekea saa 10. Na jukumu langu la kwanza nilitoa taarifa polisi, na polisi walikuja, tukashirikiana kuangalia imesambaa kwa kiasi gani, na wao wenyewe waliona kwamba sisi kama jumuiya hatuhusiki.
Mwisho kabisa, kwa wafanyabiashara wengine wamepata hasara hadi sasa hivi hawajafungua maduka yao, kesho pia wanaweza wasifungue. Ni wakati gani wajue huu mgomo ni rasmi? Yaani ni wakati gani wajue hii taarifa mgomo ni rasmi na hii sio rasmi, kuepusha changamoto hii iliyojitokeza mgomo ambao umetangazwa na haukuwa rasmi?
Sisi tunaongozwa na viongozi wetu wa taifa ambao wako Dar es Salaam, wako Dodoma sasa hivi. Leo wana kikao na waziri mkuu, tunasubiri tamko lao la mwisho. Kwa hiyo wasubiri sisi tupate tamko kutoka kwa viongozi wetu wa taifa, na sisi tutawajuza kwamba kipi kimekubaliwa, kipi kimeshindikana. Tutakuwa wazi, hatutaficha, kwa sababu biashara ndio maisha yetu.
Kwa waendelee kufunga hawa.
Wasifunge, wafungue biashara, wasubiri tamko la viongozi wa taifa, na sisi tutawaambia.
Na mtawafikishiaje message? Itakuwa kwa namna hii ya vipeperushi au kuna njia rasmi?
Sisi hatufanyi message kwa vipeperushi. Sisi tutaita press conference na tutakuwa wazi kuwaambia.
Maisha.